Ni asubuhi njema, karibu sana kwenye udonozi wa kurasa za magazeti yetu hii leo, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Naitwa Brown Kalaita na nitakusomea vichwa vya habari katika magazeti hayo mawili. Karibu sana. Nianze kwenye ukurasa wa mbele hii leo na gazeti hili hapa la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Hili lina taarifa nyingi, lakini kubwa ni ya Tanzania Malawi kukuza ushirikiano. Rais Chakwera avutiwa na hapa kazi tu. Kwenye ukurasa wa pili kuna habari hii kwa kina kabisa. Ipo pia ya uchumi Tanzania waimarika, mfumuko wa bei wadhibitiwa, ni katika ukurasa wa pili pia kuna habari hiyo kwa kina. Na vyama 8 vyataka Mbowe ajieleze kwa msajili. Kwa nini? Haya yote leo yameandikwa na gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Zitto ahamishiwa Dar, Magufuli ampigia simu. Lakini pia Dr. Shein aongoza kongamano la kuombea amani kitaifa. Katika ukurasa wa pili, hayo yote hii leo yamesheheni katika gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye ukurasa wa mbele, habari katika picha inamuonesha Rais John Magufuli akimlaki Rais wa Jamhuri ya Malawi Dr. Lazarus Chakwera alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam hapo jana. Kwenye ukurasa huu wa mbele hii leo gazeti pia linaonekana hivi. Kwa upande wa ukurasa wa michezo, habari kubwa ni mechi Yanga Simba utata. Lakini pia Chama Chirwa watoa ya moyoni. Ipo pia ya Stars Tunisia kucheza Novemba 13. Na netboli muungano kufanyika Novemba 28. Lakini pia Snura aeleza alivyovishwa kofia na Rais Magufuli. Ukurasa wa 21 utaweza kufahamu aliyozungumza Snura. Muonekano wake ukurasa wa michezo leo, gazeti la HabariLeo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina habari ambazo zimeandikwa na gazeti hili. Nigeukie upande wa gazeti la Daily News na taarifa nyingi, lakini kubwa ni JPM kufungua ukurasa mpya uhusiano wa kibiashara na Malawi. Habari kubwa hiyo. Lakini pia Malawi kufuata nyayo za Tanzania mageuzi sekta ya madini. Na Mwinyi aeleza aahidi kuboresha sekta ya mifugo huko Zanzibar. Ni katika ukurasa wa mbele hii leo gazeti hili la Daily News. Ipo pia ya serikali kuwatambua wataalamu wa TEHAMA, ni ukurasa wa 3. Habari hii inaendelea kwa kina kwenye gazeti hili hili la Daily News. Muonekano wake leo Daily News inaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina taarifa ambazo zimeandikwa na gazeti hili. Kwenye ukurasa wa michezo, habari kubwa, Simba Yanga za kubali mabadiliko ya tarehe au siku ya dabi yao, imeandikwa humu leo na gazeti hili. Ipo pia timu ya cricket ya wanawake Tanzania ya piga hatua kimataifa, unaweza kufahamu humu. Chama afunguka kukosekana katika kikosi cha Zambia, ni katika ukurasa wa michezo hii leo gazeti la Daily News, na muonekano wake unaonekana hivi ukurasa wa michezo wa gazeti la Daily News. Nikufahamishe kwamba katika magazeti haya yote kuna taarifa mbalimbali katika kurasa za ndani, makala ambazo zinaandikwa na waandishi makini na mahiri, lakini pia kuna picha safi zinazopigwa na wapiga picha wenye weledi wa hali ya juu. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Brown Kalaita. Asante na ninakutakia wakati mwema.